Vikundi vya wajasiriamali vinavyojihusisha na uzalishaji mali pamoja na biashara kwa kutegemea wafadhili mbalimbali mkoani Mtwara vimeshauriwa kutumia vizuri faida wanazopata kutoka kwenye miradi yao ili kuepuka kuwa tegemezi. Ushauri huo umetolewa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu George Mbijima wakati akikagua miradi mbalimbali ya maendeleo ya wajasiriamali wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mbio za Mwenge wa Uhuru zinaendelea mkoani Mtwara, ambapo katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara Vijijini na Nanyamba, kiongozi wa mbio hizo George Mbijima amewashauri wajasiriamali wanaowezeshwa na mashirika mbalimbali kutoka mataifa ya nje kujiwekea malengo na kutumia vizuri faida wanazopata kutoka katika miradi yao ili kuweza kuwasaidia na kuendeleza miradi pindi wafadhili wanapositisha ufadhili wa miradi yao.
Tukiendelea kutunza mawazo ya kutegemea wadau, kutegemea halmashauri, hawa hawataendelea kutuwezesha siku zote. Sisi tunapowezeshwa tunaonyeshwa njia, jitihada za kupata mafanikio zinakuwa ni miongoni, yaani katika nyinyi umoja wenu. Sio nategemea kwamba unapouza wale faida ndio unafanya mambo mengine, lakini ule mtaji kama umeamua kubaki na kuku wale wale mlioanza nao, mnawarudisha wale waliokuwa. Mnapopata faida nyingine ndio mnaongeza kutoka pale sasa mlikuwa mnapanda. Lakini tukiwa na akili za kuendelea kutegemea wadau waje watusaidie, maana yake ile uwezo wa kuwezeshwa sasa siku zote mtakuwa sio mnawezeshwa, maana yake mnaendeshwa.
Kwa upande wao wajasiriamali wakiwemo wa ufugaji kuku wanaowezeshwa na mradi wa Africare wameshauri halmashauri kuendelea kuvisaidia vikundi vya wajasiriamali kwa kuwaendeleza mitaji pamoja na kuwapa wataalamu watakaosaidia katika miradi yao.
Kwa serikali watusaidie, kwa sababu huwa kama hivi wakiwa katika mwenge huwa wanashtukia, kisha kutoka mwenge huwa hawaji, hawa wanatokea hawa wenyewe wanatokea kuwa sio kwa sababu ya mwenge tu, ila watusaidie kila siku.
Ushauri wangu mkubwa ni kuhusu tu swala la masoko. Masoko makubwa sisi hatuna. Tumeanza na mradi wa kuku 500, sasa hivi tunategemea kuku 1000. Kwa hiyo inabidi tupate soko kubwa kutokana na idadi ya mtaji wetu. Kwa hiyo kwanza kubwa tutafute masoko makubwa, sababu tumeamua.
Sana kwa halmashauri zote wawe bega kwa bega na hii miradi ambayo inasimamia hivi vitu kama vya mradi kama Africare. Pia wawe wanafuatilia, wanakuja nao site kama hivi sisi tunavyokuja site mara kwa mara kuja kukagua, kuangalia wamefikia wapi. Pia hawa watendaji wa vijiji au wale waafisa kilimo ambao wanakuwa wamewaweka kwenye vile vijiji wawe wanafanya kazi zao vizuri, wakishirikiana na halmashauri kuja kuangalia, je, hii miradi imefikia wapi.
Katika mbio hizo, kituo cha maarifa ya kilimo kilichopo kijiji cha Imekuwa kimewekewa jiwe la msingi uwezeshaji wa vikundi kwa vijana wa bodaboda kwa kuwapa pikipiki mbili pamoja na uzinduzi wa ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami katika halmashauri ya mji wa Nanyamba wilayani Mtwara. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martin Ngulumbi, TBC.